Yaani iko hivi ndani ya Qur'ani sura ya 72 inaitwa Suratul Jini. Ipo. Na hiyo aya ya kwamba kuna majini Waislamu na majini wasio Waislamu ipo. Ni aya ya 14 katika surati Jini.
Sema pepo wachafu.
Biblia hii nilionayo hapa ina aya 31,101.
Okay.
Hakuna aya, yaani hakuna aya hata moja inayosema jini Mkristo au jini ana imani yoyote ndani ya Biblia.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo na mhadhiri wa Kikristo, tupo naye hapa, tunataka tupate majibu ya maswali ambayo ulikuwa ukikutana nayo mtandaoni. Sasa hapa ndo mahali pake bwana, majibu yote ambayo ulikuwa ukikutana nayo leo unayapata. Ishu kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na majini ya Kikristo na majini ya Kiislamu. Kwa mujibu wa Bible inasemekana kwamba kuna majini ya Kikristo. Huyu ni Sheikh Suleimani ambaye tuliwahi kumfanyia kipindi na akasema kwamba hata Biblia inafahamu kwamba kuna majini ya Kikristo, licha kwamba kwenye Qur'ani kuna majini ya Kiislamu, lakini pia inasemekana kwamba hata Biblia ina majini ya Kikristo. Sasa tupo naye hapa mwalimu mhadhiri wa Kikristo, tunataka tupate hayo majibu ambayo wewe ulikuwa unatamani sana kuyafahamu. Karibu.
Asante sana. Asante sana. Kwanza niseme hivi, Qur'ani inawaagiza Waislamu kwamba kama hujui jambo watafute Wayahudi na Wakristo. Kwa hiyo sawa, mlienda kumuuliza Suleiman Mbogo. Yule ni kijana wetu. Tunasema ni kijana wetu kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Anajitahidi kutaka kusoma dini ya Kiislamu, lakini nafikiri bado hajafika sawa sawa. Yaani bado haijaimaliza dini ya Kiislamu ili sasa aanze kusoma imani katika Yesu Kristo. Sasa na ndio maana ukakuta ulimi wake ukamtereza kwa kusema kwamba kuna majini wa Kristo. Ni hivi. Na najua hoja hii pengine ameisema hivyo ili kumsaidia ndugu yake Sulle aliposema sio amepata utajiri kutokana na majini. Mimi kwanza naomba niliweke hili jambo sawa sawa. Naomba niliweke jambo hili sawa sawa. Kuna dhana ambazo zingine zinatokea, mtu mwingine anaweza kawa ana mambo yake alafu akaja akasingizia kwamba ni majini, kwa sababu nyinyi hamwezi kwenda kuyahoji hayo majini. Sasa hayo mambo huwa yanatokea. Yanatokea kabisa. Mimi nakumbuka kuna mahali fulani sikutaji ni wapi. Kuna mtu walikuwa anashangaa tu ana maduka mengi. Alafu watu wakimuuliza, ndugu, mbona tulikuwa wote hapa inakuwaje una maduka? Yeye akawa anasema Freemason. Kwa hiyo alikuwa kama anawaaminisha wale watu kana kwamba yeye ni mwanachama wa Freemason na huko ndio kapata nini? Kapata utajiri. Lakini unajua kilichotokea? Alipigwa risasi kwenye ujambazi mkoa wa Iringa.
Okay.
Ndipo watu wakaja kujua kwamba kumbe sisi alikuwa anatuambia Freemason, kumbe huyu ni jambazi, tena ndio kiongozi wao. Umeona hicho kitu? Sasa the same kwenye hili swala linalotembea kwamba Sulle ninavyomfahamu mimi, Sulle hana elimu kubwa hata ya dini ya Kiislamu.
Hana.
Hana.
Yale ambayo anasema kwamba kwenye Qur'ani kuna suraji ambayo imeandikwa suraji jini.
Yaani iko hivi ndani ya Qur'ani sura ya 72 inaitwa Suratul Jini. Ipo. Na hiyo aya ya kwamba kuna majini Waislamu na majini wasio Waislamu ipo. Ni aya ya 14 katika surati Jini. Tunakwenda sawa? Sasa hao majini hao ambao ni Waislamu wanasali nao misikitini. Na ndio maana ninaomba kama mnaniruhusu niseme hapa. Ndio maana watu wanaenda msikitini hawatakiwi kuvaa nguo za ndani.
Haitakiwi.
Haitakiwi. Haitakiwi. Kwa sababu wanasema kunaweza kuwa kuna mkojo kwenye ile nguo ya ndani. Lakini pia wanafanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba hao majini, kwa sababu wanapenda usafi na wanashirikiana nao kule msikitini, kwa hiyo inabidi naye aende akiwa msafi hivyo. Vipo vitabu, kwa hiyo ukitaka tuta nani hiyo. Kwa hiyo sasa nirudi hivi kwenye hoja ya Suleiman Mbogo, badala ya kuongelea habari ya majini kwa upande wa Uislamu, lakini akaja akachomeka akasema hata ndani ya Biblia, hata Biblia inasema kuna majini wa Kristo.
Sema pepo wachafu.
Biblia hii nilionayo hapa ina aya 31,101.
Okay.
Hakuna aya, yaani hakuna aya hata moja inayosema jini Mkristo au jini ana imani ya Biblia. Labda niwafumbue watu. Neno jini ni neno lenye asili ya lugha ya Kiarabu ambayo inatokana na neno jana. Jana yani maana yake something in invisible form.
Okay.
Yani kitu kisichoweza kuonekana kwa macho lakini kipo.
Kwa macho hizo kikio.
Kwa macho huwezi kukiona lakini kipo.
Lakini kwa kuwasiliana
Huwezi. Yani chenyewe mpaka kijibadilishe katika umbile la mwanadamu. Ndivyo kitabu cha maisha ya Muhammad kilichoandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Farisi anavyoeleza hivyo. Lakini asili yake ni katika hali ya kutokuonekana. Sasa nirudi kwa mujibu wa Biblia sasa. Majini ni nini kwa mujibu wa Biblia? Kwa mujibu wa Biblia majini ni malaika waasi
okay, waliomwasi Mungu.
waliomwasi Mungu na wakafukuzwa. Hebu nisome hapa Ufunuo sura 12 kuanzia mstari wa 7. 12 kuanzia 7 anasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Sasa hapa ndipo chanzo cha majini kwa mujibu wa Biblia. Hawa ni malaika, walikuwa malaika, na kutoka kwenye umalaika wao wakamwasi Mungu, wakapigwa, wakatupwa huku duniani. Ndio hao leo wakiwa huku duniani wanaitwa majini, wanaitwa mapepo, wanaitwa shetani, wanaitwa ibilisi.
Okay.
Ndio hawa
Ambao walimwasi Mungu
ambao walimwasi Mungu. Na ndio hiki ndio kilichomsababisha Yesu aje duniani kwa ajili ya madudu haya kuja kupambana nayo.
kwa sababu alikuwa na nguvu.
Sasa kwa binadamu yalikuwa na nguvu. Sasa kama hapa kulikuwa na vita baina ya malaika na malaika, je, kuja kwa binadamu aliye dhaifu? Ndio maana ikabidi Yesu aje. Hebu angalia hapa, nikusomee hapa. Hapa naeleza majini kwa mujibu wa Biblia. Mathayo ile sura ya 8. Mathayo tufike pale. Lakini nataka nikueleze kabisa kwamba ndani ya Biblia hakuna majini ya Kikristo. Yatakaa wapi? Yatakaa wapi? Haiwezekani kabisa, ni kitu ambacho hamna. Kwa hiyo Suleiman Mbogo alikuwa anaongea jambo la kufikirika au akifikiri anafurahisha umma, lakini bila ukweli halisi. Inasema hivi, tuanzie hapa ule mstari wa 20, tuanzie hapa mstari wa 23. Ni Mathayo, Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 kuanzia 23. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi watu wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo, Yani wenye majini hapa. Watu wawili wenye pepo walikutana naye wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda nao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Sasa hapa haya ni majini, yani yamempagaa mtu, alafu yamekutana na Yesu, yanamwambia Yesu, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Yani majini yanajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba yeye ndio atakayehukumu, kama vile nilivyosema kule awali. Ila sasa anashangaa, Yesu, mbona umewahi kuja?
Kuja kutuhukumu.
Ndio Yesu anasema sasa hivi sijaja kwa ajili yenu, nyinyi zamu yenu ipo. Sasa hivi nimekuja kwa ajili ya kuja kumuokoa huyu mwanadamu. Kwa hiyo toka. Basi majini akasema kama ndio hivyo basi tukawaingie nguruwe. Yesu akasema nendeni. Kwa hiyo majini yakamuondoka yule mtu, yakaenda kuwaingia nani? Kuwaingia nguruwe. Nguruwe wale nao wakaona hatuwezi kukaa na majini haya, maana ni mabaya. Yakaamua kwenda, afadhali tukafe wapi? Tukafe baharini. Majini yakafa.
Kwa hiyo majini yalikufa pamoja na nguruwe.
Nguruwe walikufa kwa sababu majini hayafi.
Okay.
Si nimekuambia hao ni malaika, malaika wanakufa. Hawa ni malaika waasi, walichonyang'anywa ni ule utukufu wa kiungu, na badala yake ndani yake imeingia roho ya uovu. Na ndio maana sasa, kwa sababu wanajua kwamba watahukumiwa, ndio maana wanawashawishi wanadamu ili wapate kundi kubwa la kwenda nao jehanamu.
Okay.
Ndio maana unaona mpango wa Yesu hapa, anakuja sasa ili kumtenga mwanadamu na hawa majini, kwa sababu mwanadamu huwa hapendi kwamba jini njoo, ni hawa majini wao ndio wanaokwenda. Ndio maana kwa nini hili swala la Sulle limeleta shida? Unajua kwa nini? Kwa sababu sio kawaida mwanadamu eti ayaite majini yaje yamsaidie. Wakati huo huyu akijifanya kama ni mtu wa imani, wakati huo Mungu wake yuko wapi? Kama ni mtu wa imani.
Unasema majini.
Hizo ni dhana. Dhana zenyewe ni hizi. Ukisoma katika hadithi zinasema eti Suleimani alikuwa amekaa kwenye kiti chake, alafu akaweka na fimbo yake, majini yakawa yanafanya kazi. Alafu hiyo hadithi haisemi ni muda gani, kiasi ya kwamba eti Suleimani mpaka amekufa pale kwenye kiti, alafu majini yanaendelea kufanya kazi. Majini akaja kugundua kwamba Suleimani amekufa baada ya fimbo aliyokuwa nayo Suleimani eti imeliwa na mchwa, ilipoanguka ndio majini wakastuka, sema ha, kumbe sisi tulijua Suleimani yuko pale anatuangalia tuendelee kufanya kazi, kumbe Suleimani mwenyewe amekufa. Sasa hebu let us come to our logic. Ina maana Suleimani alikaa kwenye kiti pale, alikuwa hageuki, alikuwa hahitaji maji, alikuwa haendi ndani kwa wake zake, kwa alikuwa amekaa pale tu.
Okay.
Does it make sense? I make sense. Kwa hiyo hata Sulle anapoongea juu ya kwamba eti hata majini alimsaidia Suleimani, anajengea hoja zake kwenye hoja dhaifu, kwenye hoja dhana.
Okay.
Kwa hiyo hata wake zake, Suleimani alikuwa na wake 300, alikuwa na wake 700 na vimada 300. Yaani wake wote 700 wasijue kama mume wao amekufa au wasijue kama mume wao anahitaji chakula, anahitaji maji, hata kugeuka.
Anahitaji maji.
Unaona jinsi Uislamu unavyotukuza habari za majini. Wanaacha kusema hiki kwamba hawa walikuwa malaika waasi. Kwa hiyo hata Sulle anapokwenda kuingiza hayo, anaenda kuingiza, anajengea msingi wa mambo yake kwenye dhana ambayo hata ukirudi tena ukamuuliza, hivi Sulle, hao majini ambao unasema na wewe unafanya hivyo kwa sababu majini hayo yalimsaidia Suleimani, ilichukua muda gani Suleimani kwenye kiti pale mpaka amekufa bila kugeuka, mpaka majini kutambua kwamba amekufa? Ilichukua muda gani? Kiasi cha kwamba huyo Suleimani alikuwa hatakiwi kula wala kunywa.
Okay.
Atashindwa kukujibu. Kwa nini? It's just a conjecture. Ni hoja dhana, hoja za kudhani, sio zenye ukweli.
Sasa hapa ndio tunasoma majini sasa haya yamekutana na Yesu. Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu? Sasa Sulemani Mbogo anasema kuna majini wa Kristo.
Sawa, kabla hujajibu hapo. Hao majini walikuwa nafahamu kwamba watakaa duniani kwa muda gani?
Au?
Walikuwa nafahamu kwamba watakaa duniani kwa muda gani?
Wao toka walipofukuzwa mbinguni, maana nimekwambia walikuwa malaika, walipofukuzwa wao walikuwa wanajua kabisa kwamba kitakachofuata baada ya hapo ni hukumu. Sasa ndio maana walipomuona Yesu wakasema, ndio umekuja kutuhukumu. Yaani tulisikia kule mkiongea kwamba tumehukumiwa, ndio umekuja sasa Yesu.
Okay.
Ndio Yesu akasema hapana.
Aliyosema kabla ya muhula
Yaani ule muhula wa hukumu, kwa sababu walishasikia. Walishasikia. Yaani manake baada ya hao malaika waasi ambao leo wanaitwa majini kufukuzwa mbinguni, ndio kule nyuma sasa mbinguni ndio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa imani ya Kikristo. Wakasema huyu mnaona vurugu alizoleta huku mbinguni kwa malaika. Sasa kama tumemtupa kule chini, na wakati kule chini ndiko anakotakiwa akakae binadamu, unafikiri yule binadamu dhaifu atamweza huyu? Lazima tuagize nguvu za kutoka huku kwetu. Sasa namna gani ya kufanya? Nani ataenda kuwapa nguvu? Ndio ikabidi Yesu mwana ambaye ni neno avae mwili aje duniani. Sasa alipovaa mwili na kuja duniani, yale majini yenyewe yanamfahamu toka katika roho. Si majini ni viumbe vya kiroho? Kwa hiyo majini yanamfahamu. Sawa, tunakufahamu umechukua mwili, lakini tunakufahamu wewe toka huko. Ndio maana akasema tunakujua wewe ni mwana wa Mungu. Yaani kuna watu wao wanabisha kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, lakini fikiria majini yani ambayo yako kwenye hukumu yanatambua cheo cha Yesu kwamba ni mwana wa Mungu.
ana nguvu.
Na ana nguvu kwamba yako hukumu, kama vile nilivyokuwa nafundisha hapa. Ndio anasema, je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu? Ndio Yesu akasema, mimi nimekuja kushughulika na wewe mwanadamu mnayemtocha sasa. Ndio pale ukisoma ndani ya maandiko Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kutoa mapepo, yani kutoa majini. Sasa hawezi Sulemani Mbogo tena akaja akasema kuna majini wa Kristo, wakati Yesu ametupa mamlaka ya kuwakemea hao majini. Labda nisome, hebu nisome kwenye Marko, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Marko, ile sura ya 16 pale.
Sawa.
Maana mtu asije akafikiri tunaongea kwamba pengine tumejitungia. Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 inasema okay. Nisome.
Ndio.
Ni Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15. Huyu ni Yesu sasa anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unaona hapa tayari Yesu anawaagiza wanafunzi wake kwamba toeni pepo. Sasa kama Suleimani Mbogo anasema kuna mapepo wa Kristo, umeona hicho kitu? Sasa kama kuna mapepo wa Kristo, mbona tena Yesu anasema tuwatoe? Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha tuwatoe wa Kristo wenzetu. Ndio maana nikakwambia hawa hawaelewi hichi kitu kinachosemwa kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo Sulemani Mbogo ni mchache wa elimu. Ni mchache wa elimu, hajui kwamba Biblia inasema nini. Angetuuliza Wakristo tungemwambia hakuna majini wa Kristo. Hakuna majini wa Kristo.
Na Sule anasema kuna majini wasafi na majini wachafu.
Hakuna jini msafi. Majini wote ni wachafu. Naomba nithibitishe hapa.
Sawa.
Na nithibitishe kwa mujibu wa Qur'an. Sura ya 6 ya 128. Hii hapa. Sasa hayo ndio wanayoongea wakiwa wenyewe huko. Na wewe rafiki yangu Muislamu, naomba nisikilize. Jiokoe na hayo madudu hayo. Inasema hivi. Ni Qur'ani surati Al-An'am, nitaisoma tu kwa Kiswahili, tarjama Kiswahili.
Na ile siku atakapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu, waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea. Basi Mwenyezi Mungu atasema, moto ndio makazi yenu, mtadumu humo ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Hakika Mola wako ni mwenye hikima na mwenye kujua. Hii ni Qur'ani. Inasema makundi ya majini. Hapa atawaambia hakika nyinyi hivi.
Hebu tunyanyulie kidogo. Yeah.
Kwamba hakika nyinyi sema hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu, waseme Mola wetu tulinufaishana sisi na wao. Hapa ndio sura anapoingia hapa, kwamba majini yanamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hao rafiki zetu wa kibinadamu hao tulinufaishana sisi na wao. Walinufaishana vipi? Haya majini yanatakaga kafara ili wanadamu watoe kafara, na wanapofanya hivyo manake tayari wameshamwasi Mungu, na ndio maana unaona kuna adhabu. Hapa ni kwa mujibu wa Qur'ani, sijagusa kwanza Biblia. Kwa hiyo Sulle kama alikuwa anasema kwamba unajua yeye kuna majini wazuri na majini wabaya, hizo ni elimu za uongo. Kama kungekuwa na majini wazuri na majini wabaya, hapa anasema enyi makundi ya majini, yani makundi ya majini wote.
Hajazungumza kwamba ni wabaya au wazuri.
Hakuna, ni wote. Kwa sababu gani? Ukishasema jini, nimekwambia unaongea habari ya malaika muovu.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo Sulle atajitetea, aeleze tu vizuri. Hakuna anayezuiliwa kuwa na fedha. Na hii nayo mimi ninalishangaa sana. Yaani kwa nini anapata shida kueleza habari? Nasikia sijui wanasema sijui ana hela, sijui ana nini. Yaani anashindwa nini kueleza ABCD? Anashindwa nini?
Kwamba nimepata vipi hizi?
Kwamba nimepata hizi fedha kwa kiasi hiki. Yaani anashindwa, yaani kwa nini awe wa kubabaika babaika namna hiyo? Yaani mimi ningekuwa kiongozi wa Kiislamu ningemfuata kwamba kijana hebu njoo. Yaani unatueleza huko mambo unayoeleza hata kwenye dini hayamo, na inaonekana wewe tayari kuanzia sasa sio Muislamu. Umeona? Kwa sababu nasema eti majini ndio amekusaidia kupata fedha. Aya gani? Hizi aya ndio tunasoma hapa. Enyi makundi ya majini, nyinyi mlichukua wafuasi wengi katika wanadamu. Yaani hayo majini anayosema Sulle ambayo ni mabaya, na yenyewe Sulle manake amembeba, naye kaingia kwenye ubaya. Ndio maana unaona ili unajua jambo jema kila linapokwenda linaenda kwa sifa njema. Swala la Sulle, Dr. Sulle na hicho alichokisema, popote kinaposemwa ni Sulemani Mbogo tu mfuasi wake ndio anayemsupport. Lakini wengine wote hata wahadhiri wa Kiislamu, hata mashehe wa Kiislamu wote wanasema Sulle anafanya shiriki. Yaani manake kwa maneno hayo Sulle sio Muislamu.
Anafanya shiriki.
Anafanya shiriki kwa mujibu wa aya hii. Nimalizie kwa Mbogo sasa.
Ndio.
Nimalizie kwa Mbogo. Si alisema majini wa Kristo? Hapa nina kitabu hiki hapa. Kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, hiki hapa. Kitabu hiki kimeandikwa na Shehe Mkama. Shehe Mkama ndio kaandika hiki kitabu. Naomba nikasome hapa, ninaenda kusoma ule ukurasa ninasoma kwanza ukurasa wa 36 wa kitabu hiki. Kinasema hivi: miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe, Wali, Rohani na mengine mengi mfano wa hayo. Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jida, Maka, Hadhramaut na miji mingine mfano wa hiyo. Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa. Na mara nyingi hawa hupenda adhana, dhikri, Qur'ani, swala na hukataza maasi. Umesikia majini haya? Ni mabaya lakini yanakataza nini? Yanakataza maasi. Huku yanakuambia yanakataza maasi, alafu sikilia mbele tutakapokwenda kusoma. Anasema kwamba hukataza maasi. Yeyote mwenye kuwa na jini wa namna hii hujiona amepata neema. Ana jini mzuri na haifai kumpuuza, Bali ni kumkubalia lolote alitakalo, kwa vile ni jini mstaarabu na ametoka miji ya kistaarabu. Sasa naenda ukurasa wa 37. Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi. Kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maana yao huwa majini mashetani, sio majini wema. Ndio maana Mkristo akisilimu huambiwa amepatwa na shetani. Mkristo akisilimu huambiwa amepatwa na nini? Sasa fananisha na kauli za Mbogo, Sulemani Mbogo alivyosema kuna majini wa Kristo. Kumbe ikitokea Mkristo amemwacha Yesu akisilimu kuingia dini ya Kiislamu, kwa mujibu wa kitabu cha Kiislamu, sisi wa Kristo tunatakiwa tuseme mtu huyo amepatwa na nini? Na shetani,
Kwa sababu amesilimu.
kwa sababu amesilimu. Kwa hiyo maana yake kumbe kitabu tu cha Waislamu hiki kinakataza Mkristo kufanya nini? Kusilimu. Na huyo Muislamu naye anatakiwa akae mbali na hayo majini. Inaendelea. Hoja hii si ya kweli, lakini ina nguvu kwa vile vigezo vinavyotumika ni vile ambavyo mashetani wa kijini hujifananisha kwa hivyo, kama vile kutoa salamu, yani asalamu alaikum, kutoa adhana, kusoma Qur'ani isiyo na mwelekeo, kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe au Wali. Majina haya yote yapo kwa Waislamu na ni matukufu. Hata hivyo, huwataka watu kuvaa kanzu, kilemba, akina mama shungi, pamoja na kuamrisha kufunga, kuhimiza hija, hitima na kusomewa maulidi. Vigezo hivi ndivyo wanavyovitumia wasiokuwa Waislamu ili kuwadharau Waislamu na dini yao. Haijasikika hata siku moja, ninarudia hapa, haijasikika hata siku moja, au ni nadra sana mtu kupandisha jini kisha akajitambulisha yeye ni papa au askofu, mchungaji, padri, kardinali wa kanisa, aidha Pentekosti, Sabato, Roman Catholic, Lutheran, Anglikana au Moravian, au kutaja miji kama Paris, Washington, London au Roma na kadhalika, au kuomba somewe kitabu cha Biblia. Mfano aseme asomewe Wakorinto wa kwanza au Waefeso au Mathayo na kadhalika, au kudai misa, Pasaka, Krismasi na mengineyo, au kwanza na haleluya badala ya asalamu alaikum. Ni nadra kwa jini kufanya hayo.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mbogo anawaambia umma kwamba kuna majini wa Kristo, wakati wenzake wasomi wanasema kwanza tu mtu aliyekuwa Mkristo akisilimu tu tunasema huyu amepatwa na nini? Amepatwa na shetani, yani amepatwa na jini. Kitendo tu cha Mkristo kusilimu amepatwa na jini. Ni vitabu vya Kiislamu. Ndio maana nimekuambia bwana mdogo wetu Mbogo elimu yake ndogo. Mimi simlaumu, ninajua ameyafanya hayo kwa sababu ya elimu yake ndogo. Unajua siku moja tulikuwa radio hapo kwenye kipindi mlipomhoji, akasema mimi na mashehe wananijua, nilikuwa naongea mpaka radio hapo, lakini aseme alikuwa anaongea na nani? Radio hapo alikuwa anaongea na mimi.
Okay.
Mimi ndio tulikuwa tunaongea naye radio hapo. Radio hapo ilipokuwa Kurasini kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Meza ya Busara, dini mbalimbali. Kuna mchungaji yule Sabinus Mbogo ndio alikuwa anakiendesha. Sasa mara ya mwisho huyu Suleiman Mbogo kutokeza redioni ni pale aliposhindwa kujibu swali la Qur'ani iliposema Wakristo wakichinja mnyama kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 aya ya 5, Muislamu anatakiwa kula. Sasa yule mtangazaji akamuuliza, yule mtangazaji alikuwa anaitwa Sabinus Mbogo, yeye huyu anaitwa Suleiman Mbogo. Umeona? Sasa yule Sabinus akawa anamuuliza Suleimani, wewe Suleimani, hicho anachosoma Mwalimu Danieli Mwankemwa hapo ni sahihi?
Akasemaje?
Alishindwa kujibu.
Kwamba
Yani hakujibu ni sahihi au sio sahihi. Umeona?
Mkristo akichinja Muislamu
Muislamu anastahili kula kwa mujibu wa kitabu, sio wa dini nyingine, awe Mkristo au Myahudi. Muislamu anaruhusiwa kula. Qurani sura ya 5 aya ya 5.
Haya ilitokea wakati ule mgogoro wa kuchinja chinja, ndio mpaka kikasababisha hivyo. Tukaulizana kwani vitabu vya dini vinasema nini? Ndio tukaja tukakutana hicho. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo mada redioni. Na ndio huyu Suleimani Mbogo huyo alishindwa kuijibu hiyo. Sasa baadaye akasema, unajua mimi niogopa kujibu kwa sababu mashehe sielewi, ningetoka nje ya studio wangenifanya nini? Ndio nikamwambia kabla hujaja njoo kwa Wakristo kwanza ujifunze. Mara ya pili ilikuwa tuongee na Sheikh Yahaya kuhusiana na masuala ya nyota. Si Sheikh Yahaya yuko pale Magomeni Mikumi, alikuwa anafanya shughuli za unajimu. Sasa akawa anasema wewe, yani anakuambia eti kama mambo yako hayako vizuri. Anasema unajua wewe mambo yako hayako vizuri kwa sababu nyota yako imefifia. Anaanza kusema unajua Bwana Jesus, alikuwa anamuita Bwana Jesus. Unajua Bwana Jesus alikuwa na mambo yake mazuri kwa sababu nyota yake ilikuwa imeng'aa mpaka mamajusi wakaiona. Kwa hiyo naye akawa anatumia hayo. Kwa hiyo wale waliokuwa Wakristo dhaifu wasiojua neno wakawa wanaenda kwa Sheikh Yahaya, alafu akifika kule anawabadilisha dini, wanakuwa Waislamu. Wakati wa mambo yao wala hayanyoki. Sasa ndio mimi nikamwambia hapana, mimi nimeandika na kitabu Nyota Manake Nini katika Uislamu na Ukristo.
Nyota manake.
Na niliandika hicho baada ya kwamba sasa narudi kwa Suleiman Mbogo. Siku hiyo tumeitwa redio hapo kuongea juu ya mada hiyo, Sheikh Yahaya hakuja, kumbe ndio anaumwa. Kwa hiyo ikabidi mada ile tuiongee mimi na Suleiman Mbogo. Nikamtandika maswali kweli kweli pale, ambayo yule mtangazaji sasa Sabinus Mbogo akasema mada hii kwa kweli haijaisha kwa sababu mhusika hayupo, anaumwa. Kwa mimi nikatoka pale studio Kurasini kule nikaenda mpaka Magomeni pale nikamkuta mtoto wake huyu Alikuwa anaumwa, akasema baba amelala ndani anaumwa.
Alikuwa anaumwa kweli?
Ndio nikamwambia tulikuwa leo alitakiwa kituoni kule kwenye radio, ila kwa sababu umesema hajaja, kuna kipindi ambacho inatakiwa tukaongea habari ya nyota. Kilipotokea ikatokea bahati mbaya akawa amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akawa amefariki. Ndicho kilichosababisha mimi niandike hicho kitabu. Na kwenye kitabu pale kwenye dibaji nimeandika kwamba naandika kitabu hiki kwa sababu haya ninayoandika humu nilitakiwa niyaseme redioni akiwepo Sheikh Yahaya, kwa sababu yeye ndio aliyesema watu mambo yao hayako vizuri kama Yesu kwa sababu nyota zao zimefifia. Sasa hiyo ilikuwa mara ya pili kukutana na Suleiman Mbogo studio. Achia ya viwanjani. Ya viwanjani tumejaribu kuongea kule Buguruni kwa Mnyamani habari za science katika Qur'ani na katika Biblia. Alishindwa kujibu maswali. Na swali aliyoshindwa kujibu kwamba kama mimi na wewe tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuzaliwa na wazazi. Adamu hajaumbwa kwa wazazi bali amefinyongwa kutoka katika udongo. Tofauti kati ya sisi na Adamu kisayansi ni nini? Kwa sababu ndicho alichokuwa anafundisha. Akabaka na ruka ruka pale, ikabidi mimi nimfundishe. Huenda nawe mtazamaji wangu ungependa nikufundishe. Kisayansi tofauti yetu na Adamu ni kwamba Adamu alikuwa hana kitovu. Kwa sababu wewe una kitovu, umekaa tumboni kwa mama yako. Sasa Adamu alihitaji kitovu cha nini? Amekaa tumboni kwa nani? Hilo swali Suleiman Mbogo alishindwa kujibu. Ninakukumbusha tu vitu vichache.
Simple and clear.
Simple and clear.
Alikuwa hana kitovu.
Kisayansi. Sasa kitovu cha nini? Alikaa tumboni kwa nani? Yesu ametoka kwenye udongo. Tuache huko, turudi kwenye somo la majini. Kwa hiyo Suleiman Mbogo na Waislamu wengine ambao mnafuata, mimi ninawapongeza wale Waislamu. Sawa, mimi sikubaliani sana na Uislamu kwa sababu bado ni imani ambayo haina ile kweli kweli kuu, si ndio? Ila ninawapenda, nina rafiki zangu wengi Waislamu, ninawapenda sana. Na ninajua wengi hata leo ninapoongea hapa watakuwa wanasema kweli yule ni Danieli. Nina rafiki zangu Waislamu wazuri tu. Hata kama tutakuwa tunaongea masuala ya imani, lakini ni rafiki zangu. Ila Suleimani amevuka mipaka kwenda kuisingizia, yani anailisha neno Biblia. Nimesema Biblia ina aya 31,102. Suleimani kaongeza ya kwake ya 31,103 ya kwamba eti ndani ya Biblia kuna majini wa Kristo. Hebu tumalizie hapa Marko sura ya 3 aya ya 10. Maana aya hiyo ndio siku zote huwa naisema. Nijibu kabisa hapa hapa. Marko sura ya 3 ile mstari wa 10. Sikiliza anachosema hapa. Nakumbuka hapa nimekuambia tumesoma kule kwamba majini akasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Hebu tusome hapa afu nikueleze kitu. Marko Pale sura ya 3. Swala la majini, rafiki zangu Waislamu, hebu naomba fika mahali, angalieni yanavyowatesa. Yanawatesa sana. Na wewe Mkristo mwana wa Mungu unayeteswa na majini, ninaomba kabisa angalia namna unavyotumia ile meza ya Bwana. Kwa sababu meza ya Bwana ile ni damu ya Yesu. Na ule mkate ni mwili wa Yesu. Hivyo vitu vyote vikiambatana ndani yako vinachukua ile damu ya Yesu, inageuka inafanyika msaada kwako ndani yako, kiasi cha kwamba majini wanaiogopa damu. Sasa kama unafanya mchezo hushiriki meza ya Bwana kanisani kwako, sijui wengine mnaita misa, sijui nini ile, sijui chakula cha Bwana, Ekaristi, vyovyote vile, kwa sababu zozote, yani wewe haya majini ni rafiki zako. Ni rafiki zako. Ndio maana Yesu akasema ninawaachia kikombe hiki mnywe, hii ndio damu yangu ambayo majini wanaiogopa, na kwamba huu ni mwili wangu ambao majini wanauogopa. Lakini tutavipata wapi leo? Ndio maana kwa sababu Yesu alisharudi mbinguni, tunavipata kwa kushiriki meza ya Bwana makanisani kwetu. Kwa hiyo naomba ujitahidi kila inapotokea tukio la kushiriki meza ya Bwana, tafadhali hakikisha umefanya bidii ya kushiriki ili uondokane na haya tunayoyajadilia hapa. Sasa Marko sura ya 3, ninasoma ule mstari wa 10. Inasema hivi, Marko sura 3, Marko sura 3 ule mstari wa 10. Panasema hivi, tunasoma na ule wa 11. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Pepo wachafu hao majini hawa walipomuona, kila wakikutana na Yesu wanapiga kelele, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Na ndivyo inavyotokea hata katika mikutano leo. Na mimi huwa nawaambia hata rafiki zangu Waislamu kwamba kama unaona majini yanakusumbua, hebu tupigiane simu, kemea kwa jina la Yesu. Sasa hapa panasema na mapepo yakasema tuna, yakasemaje? Anasema tuna na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Mapepo yanaanguka mbele ya nani? Mbele ya Yesu, kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu. Sasa akawakataza. Yaani mapepo ndio ambao hawastahili kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Tena anasema sitaki mnidhihirishe, lakini mtoke. Sasa hivi unajua leo katika Uislamu, unajua Waislamu hawaruhusiwi kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Katika Qur'ani sura ya 112 inaitwa Suratu Ikhlas. Qul huwa Allahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuomba na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kumbe kauli hiyo iko leo ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo manake Mungu hana mwana. Lakini hawa majini walipokutana na Yesu walisema tunakujua wewe ni mwana wa Mungu. Alafu akawakataza wasimdhihirishe. Muislamu leo wewe unayekataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, kwani na wewe ni jini? Na wewe ni pepo? Hebu ondoka huko. Ondoka huko, wewe sio jini. Wewe ni mtu ambaye Mungu alikuumba kwa mfano wake. Wewe ni mtu wa thamani kwake. Haya yote yanaletwa kwa sababu ya haya wanayofanya kina Sulle. Kina Sulle wanakufuru, wanataka kuwakufurisha na nyinyi. Naomba nikuambie, yupo Yesu anayeweza kukuondoa na msiba huo wa kuteswa na majini, wa kuteswa na uchawi. Yupo Yesu wa kukuondoa. Kwa hiyo ndugu yangu mtangazaji, Suleiman Mbogo aliposema kuna majini wa Kristo ili tu kutetea hoja ya bosi wake Sulle na habari za majini na utajiri wake, alafu akainasibisha na Biblia. Nimesema ndani ya Biblia hatuna mstari unaosema majini walikuwa wa Kristo, bali ndani ya Biblia tunayo mistari inasema majini ni adui au mapepo ni adui wa kila anayemwamini Yesu. Ndio maana kwenye Marko tumesoma anasema akawapa amri ya kukemea Majini, yani ya kukemea mapepo. Sasa kama wangekuwa Wakristo, unamkemea Mkristo mwenzako?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo hapa pameonyesha elimu ndogo alionayo Suleiman Mbogo. Na bado mimi natamani. Wananikwepa kwepa sana. Ninatamani mdahalo. Yeah.
1 mwezi wa 6.
Upo wa tarehe 1 mwezi wa 6. Mwenyezi Mungu Yesu akinisaidia na mimi nitasafiri, huenda nikaenda huko, nikahudhurie. Yeah. Nikipata hiyo nafasi vizuri. Lakini ninachotaka kukisema kwa hii hoja ya majini ni kwamba sawa, Suleimani ameropoka, Suleimani Mbogo. Ulimi wake umemtereza. Na pengine alishindwa kuja kuwaomba nyinyi kwamba jamani, hebu naomba muedit hapo niliposema kuna majini wa Kristo. Au yeye aliona, lakini uzuri sasa ingetakiwa na nyinyi mumuulize hiyo ya kwamba majini wa Kristo aya gani? Mimi nimekuambia Biblia hii hapa. Biblia hii hapa. Na iko tayari kwenda kujitetea mahali popote. Sio mimi kuitetea, yenyewe kujitetea. Haina aya inayosema kuna majini wa Kristo. Hakuna. Kwa hiyo hilo sasa linabaki ni kwao Suleiman Mbogo na Sule, na hicho walichokizua. Lakini pia upande wa pili kuna kitu, hebu nimalizie hapa. Naomba nimalizie hapa. Sule sasa anachokifanya kibiblia ni nini? Angalia hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna kitu kiliwahi kutokea. Yaani Biblia haijaacha kitu. Kwa hiyo kina Sule wakifanya, yani ni kama marudio tu. Na Biblia inasema hakuna jipya chini ya mbingu. Kwa hiyo ukikuta wakifanya kwa sababu tu hamjaweza kuwauliza vizuri, ya angalia hapa. Hii.
Majini kwao wanakoishi kuna utajiri mkubwa.
Wapi? Wewe Sule umewahi kwenda huko? Umewahi kwenda? Haya, inasema hivi. Ninasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16. Ninasoma Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 16 kutoka kwenye Biblia hapa. Inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule mwenye pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile. Hebu tutafakari hapa. Huyu kuna mtu kapagawa na pepo. Yule pepo aliyempagawa huyu binti ni pepo wa uaguzi. Alafu anawaona kina Paulo sasa watu wa Mungu. Alafu anapiga kelele. Anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Umeona? Si mtu mwingine angefurahia kwamba hata mapepo yananisifu kwamba ni sisi ni watu wa Mungu aliye juu. Anasema tena wanaohubiria njia ya wokovu. Yaani hili pepo la uaguzi lililo ndani ya mtu linaongelea habari ya mpaka habari za wokovu.
Za wokovu.
Lakini sikiza, anasema akafanya hayo siku nyingi. Sasa maana yake alikuwa akipita pita pale. Anasema watu hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari za wokovu. Lakini Paulo kwa sababu sasa alikuwa analijua neno la Mungu, akajua kabisa huyu anayesema humo ndani humo, hata kama anatuambia maneno mazuri, sio roho wa Mungu. Ili ni pepo.
Pepo mchafu.
Pepo mchafu. Ndio hapa anasema akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Biblia inasema akatoka saa ile. Sasa kama alikuwa mzuri na kama alikuwa wa Mungu, mbona alitoka? Kwa hiyo hata Sule kipengele hiki kwa mujibu wa Biblia sasa. Kwenye Korani tumesoma sura ya 6 ya 128. Kwenye Biblia ni Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 18. Kwamba Sule anajisema ana majini. Kwa maana yake anamaanisha ndani yake ameshamwacha hata huyo Mungu wake, au huenda huyo Mungu wake ndio kampa na hayo majini. Alafu yanasababisha Sule aasi. Na katika kuasi kwake kwa anajivunia kwamba anayo majini. Umeona hicho kitu? Kama huyu aliyekuwa na pepo la uaguzi ndani yake, lakini mwisho wa siku ilikuwa nini?
Imetoka.
Lilitoka. Ndio maana hapa nikasema Sule Sijui anasema ana pesa, sijui ana magari, sawa. Uwe nayo hata 100. Lakini nyosha maelezo.
Anasoma dua yule. Anasoma dua
Sasa kwa nini asiseme nimepata fedha kwa kusoma dua? Kwa hiyo maana hiyo dua anasaidiwa na majini. Ndio ile tuliyosoma kwenye kitabu. Kwamba ya majini yanajipenda usharifu, yanajipenda ushehe, yanajipenda na nini? Umeona hicho kitu?
Yanajiita ametoka Maka.
Yanajiita yametoka Maka. Kwa hiyo yani kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu hana pa kukuepea. Labda tu tuambiwe kwamba huo ndio Uislamu.
Aise, bwana, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na mhadhiri wa Kikristo. Tumeweza kupata majibu ya maswali mengi sana ambayo wewe ulikuwa unatamani sana kuyafahamu baada tu ya haya ambayo yameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na majini wa Kikristo na majini wa Kiislamu. Tupo naye hapa baba yetu ambaye ametupa neno ambalo likubwa kabisa. Kuna neno lolote ambalo nataka umalize labda?
Ndio. Nianze kwa Wakristo. Imani uliyoipokea katika Yesu Kristo ni imani imara. Ndivyo na Biblia inavyosema. Kwa sababu gani? Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Kwa hiyo isitokee sababu yoyote ya kukufanya ukatoka ukamwacha Yesu ukaenda huko kwenye Uislamu. Vitabu vya Kiislamu vinasema aliyetoka kwenye Kristo akisilimu tunajua huyu amepatwa na nini? Na shetani. Sasa usiwe wewe. Na kama ulienda huko rudi kanisani kwako. Nije upande wa Waislamu. Upande wa Waislamu Qur'ani imewaambia mkipatwa shida ya imani watafuteni Wayahudi na Wakristo. Kwa huku nchini kwetu Tanzania Wayahudi wako mbali, lakini waliopo ni Wakristo. Hebu watafute Wakristo kama una tatizo la majini na una tatizo la kutaka kumjua Mungu wa kweli, watafute Wakristo, watakusaidia. Lakini pia unaweza ukapitia hata kwenye channel yetu Baina TDM TV, subscribe pale, pitia hayo masomo pale, na namba zangu za simu ziko pale. Tuko hewani kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi saa 3 usiku. Tune hapo. Na ukisubscribe gonga na kengele, utajifunza mambo mengi sana. Utaachana na huu uongo wa kina Sulle. Utaachana nao kabisa. Kama magari Mungu atakupa. Mbona na sisi tunayo,